Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, mimi naitwa Somba na hii ni PMTV, nguvu inatoka PMBet ndani ya Afrika Kusini Durban, kuelekea mchezo kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch pale katika dimba la Moses Mabhida. Nataka nizungumze na wenyeji wetu hapa. Popote unapoenda lazima utakuta uongozi. Pasipokuwa na uongozi sehemu yote, kiongozi anakuwa shetani. Hapa tunaye kiongozi wa chama cha Watanzania wanaoishi hapa. Anaitwa nani? Chama chao kinaitwaje? Yeye mwenyewe atatuambia. Mjomba kwema?
Kwema kabisa.
Salama?
Salama, yani nimefurahi kutoka moyoni kwa sababu Simba tunaenda na ushindi.
Kwa nini?
Hiyo sio siri.
Wewe unaitwa nani, lakini pia ni kiongozi wa chama gani hapa?
Mimi
Umoja unaitwaje?
sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Sebastian Miumbilwa, ni mwenyekiti wa wanachama wanaoishi Johannesburg, TCJ, Tanzania Community Johannesburg. Tumetoka kule tumekuja kuishuhudia timu yetu ya Simba inavyochukua ushindi.
Niambie namna ambavyo mmeratibu safari kutoka Johannesburg masaa kadhaa njiani mpaka hapa Durban ambapo Simba wanakaribishwa na Stellenbosch, ambao Stellenbosch kiuhalisia sio kwao kwa sababu kwao ni Cape Town. Namna mlivyoratibu safari.
Tumeratibu vizuri tu, basi kubwa limeondoka saa 2 asubuhi, sisi tumeondoka saa 10 usiku, tumeingia hapa saa 3, saa 3 kasoro.
Hamkulala, mmeifuata Simba.
Hatukulala. Watu wameamka saa 9 usiku kuja kuishangilia Simba. Na tulivyofika hapa kwa kweli tumepokelewa vizuri na wenyeji wetu wa Tanzania wanaoishi Durban, wana furaha na tuna furaha zaidi kwa sababu tunajua kabisa Simba hawezi kutuangusha. Simba ni mshindi kwa siku ya leo. Ndio maana kunakuta vijana wote hapa, wote wana sura za furaha. Ndio maana ukuta nimechukua jezi nyama Simba kwa ajili ya nini? Furaha nilio nayo.
Niambie kauli za raia wa hapa Durban wanavyozungumza ambao ni wa Afrika Kusini kulingana na utamaduni huu wa kutoka huko kuja hapa kuisupport Simba, wakiona kama ni kitu kigeni kwa sababu wao wenyewe wana timu zao hapa. Namna ambavyo wanavyolichukulia hili swala.
Vijana tuliowakuta hapa wenyeji wetu wametupokea kwa sababu tulikuwa tumekuja tunatafuta mazingira, tulivyoona kundi la Watanzania wamesimama na bendera na sisi tukajiunga pale. Yaani tumekuwa kitu kimoja kwa sababu tunajua kabisa sisi tumetoka zaidi ya masaa 6 kutoka Johannesburg. Kwa hiyo sasa basi tulivyofika hapa wenyeji wetu wametupokea ile kwa furaha zaidi na sana tena sana.
Raia wa Afrika Kusini wanaozungumzia vipi huu mchezo?
Yaani raia wa Afrika Kusini matumaini yao ni Simba kuchukua ushindi kwa sababu timu tunayocheza nayo ipo ugenini na sisi vile vile tuko ugenini. Kwa hiyo mashabiki pale sisi tutafunga na tutafunga uwanja kwa sababu ya nini? Tunajua kabisa tunaondoka na ushindi. Na wale pale wataingia na hofu wakiona sisi tumeingia kama siafu ndani ya Madiba Stadium. Yeah.
Lakini katika huu uwanja ambao 2010 ulichezeka kombe la dunia, uwanja ambao una historia kubwa, Simba anaenda kuweka historia ya aina gani leo?
Simba mimi nimewaambia vijana wangu, yani tangia nilivyoambiwa kuwa Simba anakuja Afrika Kusini tumeshinda goli moja kule. Hapa tunashinda mawili au goli moja na tunapita.
Hapa mnashinda?
Magoli mawili au goli moja na tunapita.
Lakini nao watakuja kutafuta matokeo Stellenbosch.
Wamekuja kutafuta matokeo, lakini kwa sababu nao ni ugenini, jua ni ugenini kama sisi, lakini sisi tumekuja nguvu moja. Wao wanatoka Cape Town. Sijaelewa wamejiandaa vipi, lakini kuangalia na umati tulio nao sisi Simba, kwa kweli kile ukishaona wengi vile watu wanaingia na hofu. Na kelele zitakazopigwa uwanjani pale huwezi kuamini, zitawafunika wale au Stellenbosch watafunikwa chini na Simba, ile hofu itawajaa na tutapiga, tutachukua nafasi pale pale kuwapiga magoli mawili au moja na kuondoka na ushindi.
La kumalizia, kauli yako kwa Watanzania waliokuwepo nje Afrika Kusini, Watanzania walioko nyumbani kule, nyinyi mnawaambia nini kuhusiana na huu mchezo?
Kwa kweli ndugu zangu mlioko Tanzania, sisi tumejiandaa kikamilifu. Tumejiandaa kuipokea timu yetu, tumejiandaa kuishabikia timu yetu ya Simba kikamilifu. Watu wametoka Johannesburg, watu wametoka Cape Town, watu hizo kilomita Cape Town mpaka hapa kilomita 1000 na Johannesburg mpaka hapa kilomita 700 na wametoka wengine Petersburg, wametoka Mpumalanga, wamekuja kuishabikia Simba. Kwa hiyo nawahakikishia ndugu zetu walioko Tanzania, msio na wasiwasi. Sisi tupo na tutashangilia kwa nguvu moja.
Simba mnyama na ni mshindi.
Baada ya mchezo, safari ya kurudi Johannesburg itakuwa leo, kesho ama muda gani?
Tukishamaliza mchezo tumeshaondoka na ushindi, yani tunawapa kama dakika 30 au lisali moja tunaanza kuondoka.
Mimi nikushukuru.
Asante sana, asante sana mtangazaji.
Bwana, mimi naitwa Somba, wenyeji wangu wamezungumza kwa nguvu ya PMBet. Tunamaliza hivyo, lakini pia endelea kubaki nasi PMTV kupata taarifa kadha wa kadha ambazo zinatoka hapa Afrika Kusini.